Mgomo wa walimu Januari mwaka huu uliochukua takriban wiki mbili ndio chanzo cha kesi ambayo imekuwa mahakamani, vyama vya walimu KNUT na KUPPET vikitaka mishahara na marupurupu yao kuongezwa. Tume ya kuwaajiri walimu imekuwa ikiegemea tamko la tume ya kutathmini mishahara SRC kuwa kabla ya mishahara kuongezwa lazima kazi ya afisa wa serikali ikaguliwe. Lakini hayo yote sasa hayatadumu, kwani Jaji Nduma Nderi ameitaka TSC kuwajibika.
TSC has a mandate to set and review the remuneration of teachers upon advice by SRC. The court further restates that TSC is not bound by the advice of SRC in setting and reviewing remuneration of teachers.
Kufikia wakati wa kuelekea mahakamani, walimu walikuwa wamepunguza masharti yao wakitaka nyongeza yao izingatiwe kati ya asilimia 100 hadi 150, huku TSC wakiwasilisha nyongeza ya kati ya asilimia 50 na 60, nyongeza ambayo waliondoa baada ya SRC kutoa ushauri. Sasa mahakama imeitaka serikali kutimiza nyongeza hiyo ya asilimia 50 hadi 60.
Katiba imetetea mwalimu kupitia koti, uamuzi wake ambao ni wa maana kabisa. Tunataka kuwauliza walimu wetu kule waliko waanze kusherekea.
This ruling has set a very, very progressive, positive landmark direction on how teacher issues are to be handled, especially when it comes to collective bargaining agreement.
Iwapo serikali itatimiza maagizo ya mahakama na kuongeza mishahara ya walimu ya tangu Julai mwaka 2013, basi bajeti ya TSC itapanda kwa angalau shilingi bilioni 52 hadi bilioni 106 ifikapo mwaka 2017. Ni afueni kwa walimu ambapo sasa macho yote yataiangazia serikali kuona iwapo itatekeleza maagizo ya mahakama na hatimaye kutia kikomo mgogoro na walimu kuhusu mishahara. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.